Tuko na Imani Plumbing Water Point ambao ni mafundi wanaojihusisha na plumbing services, na huduma ambazo wanazitoa ni kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia wana huduma ya solar heat system. Pia wanatengeneza mashimo yasiyojaa, kitaalam zaidi wameyaita biodigester solutions, lakini pia wana mfumo wa rain gutters. Pia wanafanya services mbalimbali kwenye majumba, na kuwapata hawa ni vyema zaidi ukafika pale Ukonga Mombasa jijini Dar es Salaam, au kuwasiliana nao kupitia simu namba 0718140594. Ni 0718140594. Fika Ukonga Mombasa jijini Dar es Salaam ili uweze kukutana na Imani Plumbing Water Point. Hawa ni mafundi tu ambao wanajihusisha na plumbing services mbalimbali. Kiukweli tunaweza tukasema huu ni mwaka wa Simba kutokana na kwamba wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali, na kubwa zaidi ni kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika ambapo mpaka sasa hivi wameweza kufuzu kuingia hatua ya robo finali katika kundi lao ambao lilikuwa pamoja na Al Ahly, Al Merreikh, lakini pia na AS Vita. Tunakumbuka Simba iliweza kuingia hatua ya robo finali baada ya kuwachakaza mabao 4-1 AS Vita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, licha ya kwamba mchezo wa mwisho uliokuwa kukamilisha kundi ama ratiba ya kundi dhidi ya Al Ahly kule Misri waliweza kupoteza kwa bao 1-0, ambapo hadi kundi ama michuano hiyo inakamilika upande wa makundi, Simba inaongoza kwa pointi 13, Al Ahly akiwa na pointi zake 11. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu. Bwana, Simba imekuwa ikifanya vizuri na miongoni mwa wachezaji ambao walibeba sifa sana kwenye mashindano hayo ni Jose Luis Miquissone kwa jinsi alivyokuwa akicheza vizuri kwenye michuano ile. Tumeona amefanya vizuri sana hadi muda mwingine kuchaguliwa mchezaji bora wa wiki. Sasa FIFA lakini pia kumradhi, CAF imeweza kutoa listi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri na Luis Miquissone akionyesha kuweza kuongoza, na unaambiwa tu hawa ni wachezaji waliohusika na magoli mengi hatua ya makundi ya makundi CAF Champions League. Luis Miquissone alishika namba 1, lakini pia namba 2 yuko T Zwane, namba 3 yupo Ben Romdhane, namba 4 yupo El Kaabi Wydad Casablanca pale, lakini pia namba 5 yupo Magdi Kafsha akitokea Al Ahly. Luis Miquissone ameweza kuasisti mabao mawili, lakini pia na kufunga matatu kati ya magoli ambayo yamepatikana matano. Lakini pia T Zwane akitoka Mamelodi Sundowns ameweza kufunga magoli mawili akiasisti matatu. Ben Romdhane akitoka Esperance Tunisia pale akifunga mabao matatu akiasisti moja. Lakini pia El Kaabi Wydad Casablanca akiwa amefunga mabao matatu akiasisti moja. Magdi Kafsha akitoka Al Ahly akifunga mabao mawili akiasisti mawili. Lakini Miquissone ametajwa kuwa mchezaji aliyejadiliwa zaidi na vyombo vikubwa vya habari za michezo Afrika. Sasa ukiangalia anatokea pale Simba na amefanya makubwa zaidi. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Lengo letu tu ni kukuhabarisha. Hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV, lakini pia ya kwangu pale ni officially ali_swale. Utakuwa unanipata kwa update kama hizi. Endelea kutufuatilia kule ili uweze kupata taarifa zetu. Niseme kufikia hapo sina la ziada. Endelea kutufuatilia masaa 24 ni siku 7 za wiki. Asante.